Mwenyekiti wa Wakali wa Mzinga, habari za mchana, habari za jioni tuseme, na hongera kwa kufanikisha mapokezi makubwa na ufunguzi. So siri kubwa ya nini hii yote iliwakutanisha watu leo hapa?
Asante sana afisa habari au mtangazaji wetu. Kwa jina naitwa Oscar Daniel Mpambalioto, ni mwenyekiti wa Wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Kama ulivyoniuliza, muunganiko wa shughuli yetu au kufana kwa shughuli yetu ni kutokana na umoja tuliokuwa nao na mshikamano tuliokuwa nao Wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Tumeonyesha uzalendo toka tumeanza kufungua tawi, tumeanza kujoin tawi, tumeweza kutafuta wanachama, tumekuwa ni kitu kimoja, tumekuwa na ushirikiano pale tunapokwazana, tunakaa, tunafanya jambo kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Yanga na maslahi mapana ya tawi letu la Wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Kabla ya uzinduzi wa tawi, mmeonekana mkihudhuria viwanjani mara kwa mara. Siri kubwa ya kuhudhuria viwanjani kabla ya uzinduzi ilikuwa ni nini?
Mwandishi wa habari, slogani yetu nasema Starehe Gharama. Kama Starehe Gharama, sisi kwa kweli ni watu wa safari, ni watu wa kujitoa. Bahati nzuri katika umoja wetu, mtu kumwambia changie 200,000 300,000, kwa kweli watu wamekuwa na moyo, wameonyesha uzalendo. Tumekuwa ni muda mfupi sana, lakini tumeweza kushiriki tamasha la wiki ya mwananchi ambayo ilifanyika Ikwiriri hadi Utete, tumeweza kushiriki. Tumeweza kushiriki michezo mbalimbali pamoja na Zanzibar, tumeweza kushiriki Ruangwa, tumeweza kushiriki sehemu tofauti. Na katika mji wetu wa Dar es Salaam kwa kweli kila inapokuwa mechi kwetu inakuwa ni urahisi, kwetu inakuwa ni furaha kwa ajili ya kuipa sapoti klabu yetu ya Yanga na tawi letu la Wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Wakali wa Mzinga, unawaambiaje sasa mashabiki wote wa Yanga?
Naam.
Mshazindua sasa, mshafanya ufunguzi rasmi wa uzinduzi wa tawi lenu, unawaambiaje sasa mashabiki? Kwa sababu kumekuwa na kasumba wakati mwanzo, wakati tawi kama halijazinduliwa watu wanakuwa mbele kuhudhuria, lakini linapozinduliwa tu watu wanakuwa tayari wanapoteza nini ile momentum ya kuhudhuria viwanjani. Unawaambiaje sasa mashabiki wa tawi la Wakali wa Mzinga na mashabiki wengine wote wa Dar es Salaam Young Africans?
Mtangazaji, hebu nikuambie kitu kimoja, kauli mbiu ya Wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Tunaamini kabisa, naomba niwaambie kuwa umoja wetu kutokana na uzuri wa timu yetu, kutokana na ubora wa viongozi wetu wa klabu, kwa kweli hata sisi tulioko chini tunapata moyo wa kuweza kuwa mstari wa mbele, kwa sababu siku zote ukishinda vita inakuwa ni furaha na faraja. Ukishindwa vita lazima inakuwa ni huzuni. Sasa hivi sisi Yanga tuna furaha daima na daima kutokana na uongozi uliokuwa thabiti, uliokuwa bora, matawi yetu yako bora yenye upendo na mshikamano, inapelekea kuona sasa ni jinsi gani tunaweza kushikamana, hata wale ambao walikuwa hawana moyo wa kuona timu yetu iko kwenye hali nzuri, basi niwaombe waweze kujongea ili tuweze kukaa furaha ndani ya Yanga. Yanga hatutembei na pressure, hatutembei na vidonge kama ndugu zetu Simba wanavyotembea na vidonge vya pressure. Daima kila tunapoenda uwanjani tunaamini kabisa mshikamano wetu na umoja wetu. Niwaambie wanachama tushikamane ili kutokana na ubora ulioonyeshwa na viongozi wetu, basi tufate yale wanayafanya na sisi tuwape moyo ili wazidi kufanya mazuri zaidi na kutuletea wachezaji wazuri zaidi, na wachezaji tuliokuwa nao waweze kujituma zaidi, na wachezaji watajituma kutokana na ubora wetu sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga.
Kwa kumalizia, tawi lako limeonekana lina mjumuiko wa aina ya damu, tunasema kuna damu za vijana, kuna wazee, hivyo yani. Siri kubwa ni nini? Kwa sababu inaonekana vijana ni wengi.
Siri kubwa ya tawi letu, mwandishi wa habari, ni umoja ulioanza toka tumeanza, kwa sababu tulianza watu 16. Katika watu 16 wanawake wakiwa watatu. Tulianza tawi letu kwa mshikamano, kwa kushawishiana. Tulihitaji kila mmoja aweze kujitoa katika tawi letu la Wakali wa Mzinga Starehe Gharama kutokana na ubora wa timu yetu inavyofanya. Sasa kama unataka kushangilia tu timu inafanya vizuri, wewe hutaki kuinufaisha nani timu, utakuwa hatuendi kokote. Tunajaribu kuhamasisha kati ya vijana, rika kati na wazee, ili tuone tunafanya nini kukomaza tawi letu la Wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Kweli ule umoja na mshikamano kwa kweli umeonyesha furaha mpaka siku ya leo, na kwa kweli katika kuwepo kwetu tumekuwa na mshikamano toka vijana wa rika ya kati na wazee, tunaheshimiana. Kubwa ni kuheshimiana na kupendana. Pale wanapotokea mapungufu kweli tunaambiana kweli, kama hususani mimi mwenyekiti naambia ruksa kupewa wazo lote, ruksa kujaribu kama naenda tofauti nijaribu kuambia mwenyekiti unapinda. Hiyo ndo siri kubwa ya mafanikio ya tawi letu la Wakali wa Mzinga. Tofauti na hapa ingekuwa tusingefikia hivi, umati tuliouita leo usingeweza kufikia namna hii.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa Wakali wa Mzinga Starehe Gharama. Kwa kweli daima tuko katika hali ya kujituma, tuko katika hali ya kujitoa ili kuhakikisha klabu yetu ya Yanga, timu yetu ya Yanga inafanya vizuri kama viongozi wetu wanavyofanya vizuri, ndugu yetu GCM jinsi anavyojitahidi, viongozi wote wa klabu wanavyofanya vizuri, wa kanda na hata wa wilaya. Napenda kuwapongeza sana kwa kazi ambazo wanafanya. Mwisho kabisa nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa moyo anaojitoa kwa kupenda michezo. Kwa kweli amekuwa mstari wa mbele katika kupiganisha michezo, tunafanya bora, na kweli tumeona katika uongozi wake timu zetu zinafanya vizuri, timu zetu zinaweza kusikika katika Afrika na katika dunia kwa ujumla. Mungu ambariki, aendelee kumpa afya njema katika maisha yake ya utawala wake pamoja na familia yake kwa ujumla. Asante sana.